Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ah, sio mabaya sana, sio mazuri sana. No. Brenda. Okay.
Iwe positive iwe negative. Bwana jela hawezi kukubali wafungwa waishi jela. Anatamani wafungwa waongezeke ili aweze kuishi.
Muda wote naweza nikaiflash kama naenda msalani.
Ah.
Sawa? Kwa hiyo unajua unachotakiwa kufanya. La sivyo nitakuja, nitakuja na nitakuja. Sio, unanielewa? Mpaka nikifika nyumbani kwangu ile imeshaingia kwenye akaunti.
Nisikilize.
Babe. Sasa kwa nini hutaki twende huko ninapokuambia twende? Yaani unapenda tukae tu ndani.
Tukae hapa pacheze hicho kipange chote, ukikipanga ukikimaliza tunatoka.
Kwa hiyo nimetoka leo nimeona weekend nikamchukua mpenzi wangu nikutoe hutaki. Hivi unamuogopa nani huko?
Sasa naogopa nani? Mimi napenda tukae hivi, tukae tupige story, nikuone. Na hizi tukitoka wote.
Mm.
Naona kama vile wadada wanapita pita na wanaangalia.
Tena.
Nimejisemea tu kielele chao.
Hamna. Usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Mbona mimi sina hayo mambo?
Hivi unajua yule ndugu yangu nimeongea naye anataka twende Marekani wote. Sio kama tunaenda kunini, si nimekwambia mimi wazazi wangu wako huko. Kwa hiyo anataka twende kwa sababu ni muda mrefu, nikamwone baba, nikamwone mama yake, sababu mimi na yeye tumeshare baba, tujashare mama. Kwa hiyo yani ameni please nikasema sawa, kwa mimi naweza nikakubali mwenyewe, lakini nikasema wewe nikushirikishe na wewe ili unipe go ahead.
Sasa mbona Ah, kwa hiyo hujakubali. Yaani hapo kwanza ndio umenitoa.
Ah, sijakubali.
Kwa sababu I was wondering yani imekuwaje umefanya hiyo decision bila hata kunihusisha mimi.
Tangu lini mimi nikafanya kitu bila kukwambia?
Kwa sababu unanipenda sana.
Nakupenda.
Kwa hiyo nataka uende Marekani ukamuone hiyo dad.
Sababu ni muda mrefu, ambaye yani sasa ni muda mrefu hujaja nyumbani na hasa yani hawajui sasa hivi upoje, unafananaje kwa sababu ni muda mrefu. Kwa hiyo nikamwambia sawa, lakini ngoja niongee na boyfriend wangu kwanza, maana ndio kila kitu kwangu.
Sasa unajua Sasha mpenzi wangu, I'm saying usije ukasema labda nakubania and all that. Nakupenda sana, sawa? But mi nimekaa Marekani, sawa? Nimeishi. My parents bado wako kule, sawa? And I know United States of America, naijua vizuri.
Kwa hiyo hicho ndio nilichojitetea, si ndio?
Hapana.
Ila
Lakini sasa sinafikiri kile kitu nilichokuambia umekielewa.
sijaelewa, ndio maana nauliza. Ningekuwa naelewa nisingeuliza. Unanijazia tu nzi, unanijazia nzi. Unajua kabisa mimi sipendagi watu. Hata nyumbani kwangu unaonaga kwamba sipendi watu. Hii ndio sehemu yangu pekee ambayo nimeona kwamba watu wakiwa wamekuja huko wananitafuta, ni sehemu hii salama kwangu kwa kupumzika. Na unanijazia watu ambao siwaelewi. Huyu kazini wako anaondoka lini?
Shakila, nafahamu ndio ni kweli inaweza ikawa inakuboa.
Jibu swali langu. Nzi wako anaondoka lini?
Nitajua namna ya kupanga ili aondoke kwa sababu siwezi kumfukuza hivyo.
Unanipangia kwenye nyumba yangu levi?
Hapana Shakila. Hapana, sikupangii na unafahamu jinsi gani ambavyo nilikuelezea kuhusiana na yeye. Ni mwanafunzi anahitaji time. Siwezi kumfanyia hivyo. Hivi utaniwekaje mimi mbele za ndugu? Eh?
Hiyo ni juu yako wewe, sio ya kwangu mimi.
Come on Shakila. Kwa hiyo tatizo lako sio la kwangu mimi.
Ni ndugu zako. Sio kabisa. Shida zangu kabla sijaamua huwa nakujulisha. Chochote nachotaka kukifanya lazima nikwambie.
Lakini siwezi kushangaa na mkusanyiko wa nzi wa kijani, wa blue, sijui nini nini. Huyu nzi wa aina gani? Wa kijani, wa chooni, wa wapi?
Salama.
Umemaliza kumwangalia?
Si unanielewa? Wasichana kama nyinyi ambao especially mmetoka Afrika huko mkienda kule, yani mtakutana na vitu tofauti, watu tofauti, unaweza kaambiwa hili ukashawishika kwa kitu chochote kile. And I don't want to lose you. Sisemi kama wewe ni rahisi unaweza kusawishika, eh? Am I right? Kushawishika, is it?
Kushawishika.
That's kwamba mtu anaweza kuconvince wewe ukabadilisha mawazo and ukaona Desmond sio kitu tena and all that. Lakini ninachojaribu kusema, mimi nimeona this is kama ni opportunity nzuri kwetu kwa sababu mimi nataka nikuoe wewe, sawa? Na lazima nipate ridhaa kwa baba yako. Thanks God ndugu yako amekuja and anataka kujua kwamba akupeleke kule ukaonana na wazazi wako. Kwa nini usiache mimi niweke my stuffs vizuri, biashara zangu zilizokuja kuinvest zikae sawa, nihakikishe mali zangu zipo katika hali inayoeleweka, kwa sababu mimi nimekuja Tanzania kuinvest kwetu, sawa? Alafu mambo yangu kishakaa vizuri, me and you will go. Na itakuwa vizuri kama hata mimi nitaweza kwenda kuwaona wazazi wako na wewe wazazi wangu mimi si wapo kule, you meet them, kuliko wewe uende na mdogo wako alafu mimi ni kusubiri huku. Like serious, huku siwezi kukusubiri all that time, nitakufa huku mama.
Hilo alilileta tu kama nanili, sio kama limeshapitishwa.
Yeah?
Sio kama limepitishwa. Aliniambia tu kwamba sasa unaonaje ikawa hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Ila siwezi nikatoa maamuzi mwenyewe kwa sababu mimi kuna mtu ambaye ninampenda na siwezi nikaondoka bila yeye.
Unampenda.
Yeah. Kwa akasema basi.
That's my Sasha. And that's why nakupenda.
Kwa akasema basi sawa, ongea naye nipe jibu. Kwa kama jibu ni hilo, lazima nimueleweshe na yeye.
No, yani hebu jaribu kufikiria hata wewe mwenyewe. Unapomuita hivyo mtu nzi, anajisikiaje? Afu ni ndugu yangu mimi.
Ndo hadhi yake. Wazee angekuwa binadamu kama mimi ningemhitaji.
Shakila.
Angeitwa binadamu, lakini kwa kuwa hivyo ndio unachostahili. Kingine?
Shakila, ila kumbuka hujafa hujaumbika unajua.
Najua wakati wangu ukifika wa kufa utakuwa umekufa. Hata wakisema nitakuwa sipo, nitakuwa nimekufa. Na mpaka nifilisike, sijui nafilisika na nini. Nina nyumba za kutosha, nina magari ya kutosha, nimewekeza za kutosha na mali za kutosha. Umenisikia? Kwa hiyo usinijazie nzi wako hapa. Na nataka nzi atakayekanyaga katika hiyo nyumba awe na adabu. Sio huyo panya wako asiyekuwa na kichwa wala miguu. Usinipangie muda, nataka huyu aondoke.
Sawa Shakila, I promise.
Sitaji harufu, sizihitaji.
Na I promise you nitafanya vile ambavyo unavyotaka. Lakini nakuomba Shakila, nakuomba kauli.
Yaani kwanza hapa alipopita nimesikia kama kuna harufu. Ndio jue yani simpendi.
Shakila.
Kwa heri. Nasikia kitu kingine. Kama unahitaji kumkaribisha mtu mwingine, katafute mahali pa kumkaribisha. Kila napomuona nazidi kuchefuka. Mapigo yanaenda tofauti.
Shakila, wewe.
Nimemaliza.
Kwa sababu ya hii nyumba. Only this. This is totally unfair. Serious.
Siwezi mwenzo kibokoni.
Karibu Lecho.
Asante.
Mambo?
Poa za kwako?
Nzuri. Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Sijisikia hata kukaa. Hapa ndo nyumbani kwako?
Naambie. Ndiyo.
Unaishi na nani?
Na mume wangu?
Yupo?
Hapana.
Okay, nimeitikia wito wako.
Ni vizuri la nilikuwa tu napenda kukuambia kwamba sina nia mbaya na hakuna njia yoyote ya pembeni ambayo napita pita labda kukupeleleza. Si hivyo rafiki yangu.
Ndo hayo tu.
Ndiyo.
Sitaki ujue kwamba labda mimi nakuchukia sana ama sikupendi. Unajua eh? Lakini Kasa, mimi sio mtoto mdogo. I'm grown up. Unaelewa? Sijui kusema unifuatilie, sijui hutaki uadui na mimi. That is not true. Kweli ni kwamba Kasa unanifuatilia sana. Unaelewa? Unanifuatilia sana. Na nahisi kama kuna mtu anakutuma, simjui ni nani anakutuma, sijui ni madaktari, sijui ni nani anakutuma unifuatilie mimi. Kama nilivyokuambia, ulipolala wewe, mimi ndo nilipoamkia. Yaani nanusa kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yangu na ambacho kitafuata mbele. I know. So usianze kujibaraguza mara oh sitaki uadui na wewe, mara oh me I understand. Umeelewa?
Lecho, naomba uwe na amani na mimi. Sina uadui wowote na wewe. Tumefanya kazi muda mrefu, tukicheka na kufurahi pamoja.
Wait. Naomba nielekeze toilet ni wapi?
Mbona upo hivyo?
Kasa, toilet ni wapi?
Ingia chumba cha kwanza hapo. Mbona beba na begi Lecho?
Abiria, chunga mzigo wako.
Sasa twende basi tuondoke. Tumeshajiandaa?
Wow.
Yaani nimekusubiri mpaka nikanatoka hata nikuangalia, jamani kaja au la.
I say pole sana. Ya, nimefika. Nilikuwa na check parking hapo kwa nyuma. Ndio masuala ya kupaki paki tena unajua eh. Ah.
Okay, kikubwa ambacho mimi kimenifanya nikutafute, kuna pesa ambayo imeingia kwenye akaunti yangu sijaielewa, kwa sababu nimeona kwamba ni kiasi kingi sana tofauti na kazi nilofanya. Hasa nikasema siwezi kuendelea kujiuliza maswali wakati nina mtu wa kumuuliza.
Sure. Na uko sahihi na hujakosea. Ah, labda tu nikufahamishe kuwa hiyo ni sehemu ya biashara ambayo tumefanya. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo imeingizwa kwenye akaunti yako ulistahili kupewa, ndio maana ukuta kwenye akaunti yako. Na labda tu nikutoe wasiwasi, maana naona unajiuliza maswali kwamba imekuwaje kiasi cha pesa imekuwa kingi. Nilikwambia mwanzo tunafanya biashara ambayo itatuletea faida sote wawili na watu wengine ambao mimi nashirikiana nao. Kwa hiyo hata kwa upande wako ichukulie ni hali ya kawaida, kwa sababu biashara ikiwa na faida nzuri means kwamba anayefanya kazi naye alipo vizuri. Au umechukia kulipwa hela nyingi?
Sawa, sijakataa, lakini yani unajua pesa sasa hivi ni ngumu, unajua eh?
Mm. Sure. Mm.
Lakini kiasi cha kubeba kiboksi kukitoa sehemu fulani kukipeleka sehemu fulani, ukafika tu ukakaa ukamsubiri mtu ukamkabidhisha yani umessenger niloufanya na pesa niliyolipwa, du.
Mm. Mm. Mm.
Mume wangu utanisamehe. Siwezi kwenda. Leo usiku inatakiwa niingie shift. Na kama unavyojua taratibu zetu za kazi, inatakiwa utoe udhuru kabla ya masaa 12. Mpaka sasa tuna masaa 3. Na kuruhusu kabisa mpenzi wangu. Nenda.
Leo hiyo. Okay, lakini haina na shida. Hey. Nakuja. Nakuja, usubiri hapo. Kwa hiyo leo umeniruhusu niende.
Kabisa.
Kabisa?
Sina kinyongo, laiti isingekuwa kazi. Mguu wangu, mguu wako.
Haya mama, nakushukuru.
Aya. Poa.
Sogea basi. Nakushukuru kwa kuniangalia kwa moyo mweupe mama. Ukiwa hivyo kila siku inapendeza, sio mpaka tunapigana pigana makofi ndani nini tunafanyana hivyo ipendeza. Sawa?
Sijali sweetie.
Haya, poa. Bye.
Aya.
Baadaye basi.
Poa. So, mbona kama umebadilika hivi?
Sijisikii vizuri, so
Unaumwa? Haya. Nafurahi kama umenielewa.
ngoja mimi niondoke.
Okay, safari njema.
Nashukuru kwa fahamu kwako. It's a good house.
Karibu siku nyingine.
Asante.
Sasa Diana, kubali na yapokea ambayo umeyatokea, sawa eh? Kikubwa mimi nimependa ufanyaji wako wa kazi, na hata wenzangu pia nyuma wamefurahisha kile ambacho umekifanya. Umeenda kufanya kazi kwa wakati, kwa uaminifu, na umekuwa mtu makini sana katika jambo letu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumependa, na wenzangu wakasema kivyo vyote vile lazima tulipize thamani ambayo wewe umetuonyesha kwetu. Huo ni mwanzo, furahia mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri zaidi hapo mbeleni.
Okay. Mimi nakuamini. Kwa hiyo hamna shida, nashukuru kama nimeweza kutimiza matakwa yenu mliokuwa mnayahitaji. Na muda wote nikihitajika mimi niko available.
Usijali, karibu kwenye familia yetu. Nafikiri tungeenda kupata lunch pamoja.
Haitakuwa mbaya.
Karibu.
Nitashukuru.
Shaki. Shikila.
Yes, no.
Yaani wewe naye utabiriki kule, nimekutafuta haupo. Inakuwaje huko huko sasa?
Ya huku ni kwa kuna vitu nilikuwa napanga naweka vizuri yani hivyo.
But you okay?
Yeah, niko poa.
Okay, come hug me.
Umeanza. Mbona umependeza sana?
Sio kama wewe lakini nashukuru ila umependeza zaidi.
Mimi niko nyumbani tu.
No, you look like kama unataka kutoka hivi.
No, leo sitoki, nipo tu.
Sure?
Yeah.
Basi nafikiri ndio muda sasa wa kunisikiliza.
Yeah, nakusikiliza.
Yes, I have a big surprise for you. Actually, kuna mahala nataka unisindikize.
Mimi huyo?
Yes.
Ah.
Kuna sehemu nimealikwa na kadi ninayo. Leo nitakuwa nimeacha kwenye gari. Lakini kuna ka hafla fulani ka rafiki yangu nataka tuhudhurie wote.
Dennis, utakuwa umealikwa wewe, sio na mimi.
No, yes of course nimealikwa mimi lakini kwenye kadi kuna Mr. and Mrs. And I am a Mr.
Ha.
You are Mrs. Yes, you see?
Oh, Mungu wangu. Kwa hiyo
Yeah, it's funny. So kwa hiyo we have to go.
natarajia kuwa Mrs., si ndio?
You already Mrs.
Dennis, acha ujinga.
Kilichobaki hapa ni just engagement and we get married and it's over. P P P P tunamaliza.
Nimenuna kabisa.
Kwanza kichokufanya kuja wewe huko hata hodi hujagonga pale, kuingia tu kuingia hivyo ndio kitu gani?
Alafu kichwani bora zaidi nimekuta una simu zako. Yaani mimi nakupigia kweli, nakupigia simu kweli upokei jamani.
Sasa wewe kwa nini usingepiga huku? Ah. Wewe umepiga simu moja tu wakati unajua mimi na simu mbili. Haya, wewe kwangu unakujaga ghafla tu eh? Haya, kilichokuleta maana najua una jipya.
Ah. Nimekuja kwa dada yangu jamani.
Haya, kipi?
Mpaka niwe na jipya. Kwanza mwezio nakoa.
Have a seat. Umekunywa maji ya baridi? Au ndo?
Uone tu sauti ilivyo.
Kwa hiyo unapiga mwenyewe vitu vya baridi.
Nimekumbuka. Wewe nimeona kina Diana bwana. Na anaitwa Bill. Wanapendezeana jamani, wamekaa wenyewe yani kumbe ni wapenzi.
Sasa
Wanapendeza yani, I say the best couple. Nimeona nikasema hata nisiwasemeshe, nitawavurugia bure, nikaondoka. Ila nimefurahi kuwaona.
Yaani nikuombe kwa sababu umenishtukiza, maybe ungenipigia simu ningeenda kufanya makeup.
Ah, no, no.
Si unajua siku hizi wadada wa mjini lazima wafanye makeup, waonekane smart.
Hivi.
Ningetafuta, umeona ulivyopendeza?
Okay, thank you. But the way you look, there's no need of makeup.
Shakila, mimi niende kwenye
Yes, of course. Umependeza and I love the color code, black and blue. So we are good. Come on. Come on, darling, please don't let me down. Unajua nishaandaa watu, nishawaambia nakuja na my sweetest love. So you don't have to act like that. Come on. Please, I beg you. Come on.
Baby, next time.
No, don't look down. Ukiangalia chini utashindwa kunijibu. Just look at me.
Yaani
Come on. What?
sikiza nikwambia, next time naomba tu niandae ili nijiandae. Hivi yani umenishtukiza serious.
No. Shakila, why you always disappointing me? Hmm?
Baby, hujaniandaa.
Ni lini nitapata time ya kuspend na wewe, kuwa free na wewe?
Saizi
You always break up my promise. Why?
sikiza nikwambia baby. Naomba next time niandae tu, kama kesho nataka tutoke, lakini saizi bado kuna kazi zangu nazifanya, baadaye nina meeting, kuna watu nakutana nao, kwa hiyo usijisikie vibaya, usikasirike. Umekasirika?
Hata kama ingekuwa ni wewe.
Baby, umenistukiza.
Okay.
Wanapendezeana kweli yani. Ingawa hajatufikia mimi na Led. Mbona uko hivyo sasa?
okay. Tena wanapendezeana kweli eh?
Sana. Yaani yule Bill yuko hapa. Mrefu nakwambia na Diana kako kwa hapa. Yaani jamani, wapo kimahaba anasema yelewi.
Kwa hicho ndo kimetoka mdogo wangu ukaja kuniambia.
Sasa si imekuja tu, yaani wakati nakuja hivi ndo
Tuachane na hizo point. Ehe, kilichokuleta mdogo wangu.
nimekumisi.
Hilo. Au ai kwa kukaa kukaa.
Au utaki hata nikae hapa? Basi ni smart. Maana ushindwe kunifukuza hapa. Kuna juice?
Juisi ipo, kila kitu kipo kwenye friji.
Mimi hata sikai sana. Kana hichi maana nitakisahau. Shem.
Haipo.
Hayupo. Kwa nini kujiachia? In a minute. Unaonaje tukienda kuishi kwako? Maana hapa padogo, yani hapako vizuri, yani hivyo.
Brenda, hichi ndio ulichoniletea?
Brenda, si tunataka tuambie ukweli ama?
Kwa hiyo
Nataka nimlipe hili deni.
oh.